Right kabisa, mpenzi mtazamaji, hii ni runinga ya Mwenge News TV, kurunzi ya Mwananchi. Hii leo tumetembea hadi katika kaunti ya Kisii, katika eneo bunge la Nyaribari Chache, ambapo tumeingia hadi katika kijiji ambacho kinajulikana kama Liomweli, na tuko na kijana mmoja hapa ambaye ni mtangazaji. Tutakuwa tunaungana na yeye moja kwa moja katika kipindi chetu cha Nyota Mashinani, na atakuwa anatuambia ndoto yake ya utangazaji ilianzia wapi na kazi yake ya utangazaji alianzia akiwa wapi na amefika wapi. Karibuni sana mwenzangu.
Asante sana. Kwa kweli kazi hii ilianzia nikiwa mdogo, nikiwa mwanafunzi katika shule ya msingi ya Amasago. Pale tulikuwa tukifanya kazi tukiwa wanafunzi, mimi nilikuwa nikisoma magazeti na vitabu, na wanafunzi wengi walikuwa wakifurahia jinsi ambavyo nilivyokuwa nikisoma, haswa matamshi, na wengi walisema mimi nilikuwa nasoma tu kama mwanahabari, na hapo kipaji changu kikaanza kuonekana.
Na je, mwenzangu Steve Nyakundi, kuna baadhi ya watangazaji ambao kwa kweli walikuwa wanakuvutia na wakaweza kukupea motisha ya kuwa mtangazaji na kusomea kazi ya utangazaji katika idhaa ya Kiswahili ya KBC Radio Taifa? Ni watangazaji gani ambao kwa kweli walikupea motisha ya kuweza kuwa mtangazaji na ukaweza kuisomea kazi ya utangazaji?
Baadhi ya watangazaji au wanahabari ambao walinivutia ni kama vile mtangazaji Ali Salimanga, Jack Oyo pamoja na Ngula Mwadhiro, akiwemo Esther Githui ambaye ni msomaji wa runinga ya KBC wakati huo, pia walinivutia sana.
Na kuna watangazaji ambao ni walikuwa ambao ni watangazaji wa kutangaza kapumbu mpira.
Naam.
Nafikiri kuna watangazaji ambao walikuvutia na ukaweza kuipenda kazi ya utangazaji mpira.
Ndiyo, haswa Billy Omala.
Bado tukiwa KBC.
Billy Omala alikuwa anafanya kazi nzuri na Jack Oyo, na pia kulikuwepo na yule wa Kiingereza Bernard Otieno. Yeye alikuwa akitangaza Kiingereza kizuri zaidi, alikuwa msanifu wa lugha sana.
Na kakangu Steve Nyakundi, matarajio yako ni yapi wewe kama mtangazaji? Unatarajia nini miaka 3 ijayo?
Miaka 3 ijayo ninatarajia kuwa nitafanya kazi na shirika moja hapa nchini, ambapo bila shaka hapo nitakuwa nimejiandaa vya kutosha, na nina hakika ya kwamba huenda nikaajiriwa na baadhi ya mashirika makuu hapa nchini, ambapo nitakuwa nikitekeleza wajibu wangu kama mwanahabari.
La mwisho kabisa, kakangu Steve Nyakundi, hii leo kama ungepatiwa nafasi ya kusoma habari katika runinga yetu ya Mwenge News TV, na watazamaji wanakuangalia pale moja kwa moja, ungewasomea nini?
Naam, Ningewasomea taarifa kuhusu maswala ya siasa.
Twende kasi.
Hujambo na karibu katika taarifa zetu kutoka runinga ya taifa. Jina langu ni Stephen Nyakundi. Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga leo hii alifanya ziara yake ya kampeni katika kaunti ya Meru, ambapo umati mkubwa ulijitokeza kwa kumlaki. Raila Odinga alitembea katika maeneo mbalimbali katika kaunti hiyo huku akisindikizwa na gavana wa Meru Kiraitu Murungi. Raila alitoa taarifa rasmi, haswa ujumbe maalum kwa naibu rais kwamba Kenya inahitaji viongozi wasio wafisadi na ambao ni wenye moyo safi. Kiongozi huyo alikuwa ameandamana na viongozi mbalimbali kutoka kaunti hiyo, wakiwemo wabunge mbalimbali. Kwa hayo na mengine mengi, usikose kujiunga na runinga yetu ya taifa mwendo wa saa 3.
Asante sana, asante sana mwenzangu kaka Steve Nyakundi. Mpenzi mtazamaji, kama vile ambapo umepata moja kwa moja kutoka kwa mwenzangu hapa Kaka Steve Nyakundi ni mtangazaji, pia anapenda kusoma taarifa za habari. Hivi karibuni tutamuintroduce hapa katika runinga yetu ya Mwenge News TV, Kurunzi ya Mwananchi, ili aweze kutusomea taarifa.
Ndivyo.
Kumbuka hii ni runinga ya Mwenge News TV. Enda pale katika mtandao wa YouTube, una subscribe pale, una like, una share, una comment pale chini moja kwa moja Mwenge News TV, kisha unatupata moja kwa moja na unapata yote ambayo tunayafanya hapa ndani ya runinga yetu ya Mwenge News TV. Tunasema kwamba ni Kurunzi ya Mwananchi. Langu jina ni Enoch Gichana mwana wa Nyambane aka Mzee Kiporo bin Kiporo. Asante.
Sawa.